Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul quddus al-jabbarul mutakabbir al-azizul hakim al-ghafur malikul mulki dhul jalali wal ikram ya latif. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi awalan bittaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi ayyuhan nas. Ama baada ya kumhimidi Allah na pia kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khutba ya leo maudhui yake yatakuwa yakielezea tukio zito ambalo limeitikisa dunia. Tukio hilo ni hili tukio la mvua ya aina yake imetokea hapa Kahama katika eneo la Mwakata. Kimsingi, ndugu Waislamu, mvua iliyotokea ni ibra, ni mazingatio si tu kwa watu wa Kahama, kwa sababu ni tukio ambalo limetangazwa na kuonyeshwa katika vyombo vya habari vya kimataifa BBC na nyinginezo. Kwa ni tukio ambalo tayari ni ibra kwa dunia. Kwa kuwa ni tukio ambalo ni ibra kwa dunia, basi yapasa tuiambie dunia kile ambacho kimetokea katika eneo letu na nini msingi wake, ili iwe ni dawa au ujumbe kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, kwa mnasaba wa gazeti la Mtanzania ambalo limetoa taarifa, nitanukuu baadhi ya habari ambazo wamezitoa kwa ajili ya kuhabarisha umma juu ya tukio hilo. Katika gazeti la Mtanzania ambalo limetoka tu baada ya tukio hilo, na nukuu nasema watu 42 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 91 wamejeruhiwa vibaya. Nukuu ya pili, amenukuliwa mkuu wa wilaya ya Kahama akilielezea tukio hilo akisema, na nukuu, ndugu mwandishi, naomba mtuombee Mungu kwa sababu hali zetu ni mbaya sana, tena sana, kwani tangu saa 11 alfajiri hadi jioni hii sijapumzika. Haya ni maelezo ya mkuu wa wilaya baada ya tukio. Na pia gazeti limemnukuu shuhuda kama akielezea, na nukuu, katika uhai wangu sijaona kitu kama hiki. Hii ni nukuu ya shuhuda ambaye tayari tukio hilo limemkuta. Anasema katika uhai wake hajaona tukio hilo. Ni kweli, kwa sababu mvua ilikuwa ni aina yake, mvua ambayo tumezoea mvua na tumeona mafuriko, lakini hii haiko sana kwenye sura ya mafuriko, kwa sababu mafuriko ni maji yanakuwa mengi au Au yanajaa halafu yanapitia pengine nyumba na kadhalika. Lakini tukio hili ni mawe au theluji maalum yenye uzito takriban kilo 10 na zaidi. Yaani sasa na uchukue ile ndoo ya lita 10 ya plastiki, ni theluji inatoka kule ambako ameituma Allah, kama ambavyo inavyoonekana. Kwa sio mvua ya kawaida, na ndio maana hata shuhuda akasema, katika uhai wangu sijaona kitu kama hiki. Pia RPC amenukuliwa mkuu wa polisi wa mkoa akisema, na nukuu, tukio la aina hiyo halijawahi kutokea Shinyanga. Hii ni nukuu ya mkuu wa polisi wa mkoa. Lakini pia kwa kuwa ni tukio la kitaifa limeitikisa nchi, alikuja waziri mkuu na pia rais, na katika maelezo ambayo yamenukuliwa na gazeti la Mtanzania amenukuliwa rais akisema, na nukuu, msiba huo sio wa Wanashinyanga pekee bali ni wa taifa zima. Amewataka wasisahau kweli kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mwisho wa kumnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kimsingi suala hili au tukio hili la Kahama ambalo limepelekea viongozi wakubwa wa kitaifa kuja kuhudhuria na pia vyombo vya habari kulielezea vya kitaifa na vya kimataifa, kama nilivyoelezea BBC imelielezea zaidi ya siku 3 au 4. Kama nilivyotangulia kusema, hii ni ibra, hii ni mazingatio, lakini sio kwa watu wa Kahama bali kwa dunia nzima. Tukumbuke ndugu zangu Waislamu, matukio mengi, mfano ajali, basi hufanyiwa utafiti na akapatikana pengine aliyesababisha ajali, pengine dereva, hulaumiwa dereva, pengine kwa mwendo kasi na kadhalika, amesababisha ajali na watu wamekufa. Na pia katika vyombo vya majini, baada ya uchunguzi, mara nyingi aidha uchakavu wa chombo maalum huwa ni sababu, au nahodha huwa ni sababu ya ajali na kupelekea watu kupoteza maisha, na hatimaye hutiwa nguvuni kwa hilo. Sasa tukio hili ambalo limetokea Mwakata hapa Kahama, nani atatiwa nguvuni? Tukio hili limetokea Kahama, kama nilivyosema, dereva kama angelikuwa anaendesha gari ikawa ni sababu, basi hutiwa nguvuni dereva, kama ni vyombo vya majini, nahodha na kadhalika. Swali, nani atiwe nguvuni kwa maafa yaliyotokea Kahama hapo Mwakata? Kimsingi kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinachoitwa fi'lu, halafu kuna kitu kinachoitwa fa'ilu, na kuna kitu kinachoitwa mafu'ulun bihi. Yaani kuna verb, subject and object. Kuna kitendo, kuna mtendaji na kuna kitendwa. Tukio lililotokea Mwakata limetendwa. Who is Fa'il, nani fa'il? Who is subject? Nani mtendaji? Hii ni ibra. Allah anasema katika hadithi al-Qudus, i'rifuni qabla an ta'buduni fakaifa ta'buduni wa antum la ta'rifuni, nijueni kwanza mimi Allah nani, nguvu zake, utukufu wake, heshima yake. Allah anasema ndiyo mniabudu. Fakaifa ta'buduni wa antum la ta'rifuni, vipi mtaniabudu hali ya kuwa hamnijui na mimi nani? Kwa msingi ambao tukio hili limetokea, fa'ilu subject ni Allah, anaidhihirishia dunia kwamba yeye ni nani na anafanya nini. Tukio hili ambalo limeangamiza kijiji cha Mwakata kwa eneo ambalo mvua imenyesha, tukio hili ambalo limepelekea maangamizi ya watu 41 kufa, 42 kufa na 91 kuwa majeruhi, ni tukio ambalo la kihistoria amelifanya Allah kama ni ibra, lakini liulil albab, kwa wenye akili. Na kimsingi ni kwamba Mwenyezi Mungu hafanyi jambo kama hilo kwa dhulma. Allah anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi bara na baharini, hiyo yote bima kasabat aidi nas, ni kwa sababu ya yale ambayo imechuma mikono ya watu. Kile kile kinachofanyika, ufisadi, maharibiko, maangamizi, Allah anasema bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu ya yale ambayo yamefanywa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili kuwaonyesha baadhi tu ya yale waliowafanya, la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea. Kwa kinachotokea, Mwenyezi Mungu anateremsha tufani, anateremsha adhabu, ni kwa sababu ya watu wamefanya maovu. Na Allah anasema ili kuwaonyesha baadhi tu yale waliyofanya, ili waweze kurejea. Kwa msingi wa tukio la Mwakata ni tukio ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi wanadamu ili tuweze kurejea, na si vinginevyo ni kwa sababu ya yale ambayo imetanguliza mikono ya watu, kwa maana madhambi. Na Allah anaendelea anasema, wama ahlakna min qaryatin illa laha mundhirun, na hatukuwa wenye kuangamiza mji, kijiji au mji, isipokuwa wamepita waonyaji, madai wamepita, wakatoa dawa, ujumbe, acheni kufanya kadha kadha kadha. Dhikra ni ukumbusho, ni utajo. Wama kunna dhalimin, na sisi sio madhalim. Allah anasema kwa kuangamiza watu, Allah kwa nafasi yake sio dhalimu, isipokuwa kwanza anafikisha ujumbe. Makundi ya dawa yanafika, unaona watu wanakuja kufanya dawa siku tatu, siku kadha wa kadha, makundi yanapita katika maeneo yetu, yanatufikishia ujumbe. Kitendo cha kufikishia ujumbe tayari ni dhima kwetu kwa yale ambayo tunayoyafanya. Kwa vivyo hivyo, kwa kitendo cha Allah kuteremsha kile alichokiteremsha Kahama, eneo la Mwakata, Allah sio dhalim, Na ujumbe amekwisha wafikishia. Ndiyo maelekezo ya Allah. Na Allah anaendelea anasema, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Haiwi kwa Mola wako kuangamiza kijiji au mji bidhulmin, kwa dhulma tu, wa ahluha muslihun, hali ya kuwa watu wake ni wema. Sio nafasi ya Allah kuangamiza mji katika watu ambao wanafanya ibada wema, sio nafasi ya Allah. Nafasi ya Allah ni kuangamiza mji ambao wa ahluha, na watu wake wamefanya ufisadi, wamefanya maovu. Allah ndio analeta tufani. Ndicho kilichotokea huko. Na kimsingi ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa kitendo cha kuangamiza au kuleta tufani kama ile, Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai. Lau watu wa mji au wa kijiji, watu wangelikuwa watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, watakau wakamcha, lafatahna alaihim barakati minas samai, Allah angeteremsha baraka kutoka mbinguni. Bilaks, vice versa, otherwise, kinyume chake, watu wakiwa waovu, ile mbingu Allah anajaalia, analeta sio baraka, balaa kama lililoteremka Mwakata. Lakini kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama. Ni nafasi ya Allah. La watu wa mji wangelikuwa au wakiwa ni watu wenye kumwamini na kumcha Allah, angeliwafungulia baraka kutoka mbinguni. Kilichotokea Mwakata Kahama sio baraka, ni balaa. Na hichi kilichotokea Mwakata ambacho ni balaa, sio baraka kutoka mbinguni, mamlaka ya hali ya hewa hawakuiona Mwakata. Japo mitambo ya kitaalamu katika satellite, mitambo ya kiteknolojia mikubwa hawakuiona Mwakata. Wamekufa watu 42, watu 91 majeruhi, nchi ikatikisika kwa tukio hilo, mji ukaharibiwa, watu wameachwa yatima, watu wameachwa hawana makazi, kama ambavyo inavyoonekana. Lakini tuna vyombo vya kitaalamu vya hali ya hewa na watu wanalipwa mishahara, hawakuiona Mwakata. Kwa nini? Allah anasema katika Qur'ani surati Isra, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa ilmu ninyi wanadamu isipokuwa kidogo sana. Pamoja na teknolojia, mitambo ya aina oscilloscopic, mitambo mikubwa mikubwa, hawakuiona Mwakata. Dhalikumullah, huyu ndiye Allah anayesema i'rifuni qabla an ta'buduni fa kaifa ta'buduni wa antum la ta'rifun, nijueni mimi Allah nani ndiyo mniabudu, vipi mtaniabudu hali ya kuwa hamnijui? Huyu ndiye Allah, fa'alun lima yurid, anafanya lile alitakalo. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizi kwa kile akifanyacho Allah. Wanadamu ndio watakaoulizwa na Allah, sio Allah. Wala yakhafu uqbaha, anapopeleka Allah angamizi huwa hahofu, hivi nikileta angamizi itakuwaje? Hana ile hofu ya reaction. Wala yakhafu uqbaha ni sifa ya Allah.
Kwa anaangamiza mji, lakini lengo watu waweze kurejea, lakini wakiwa watu wenye akili timamu. Hebu tuangalie miongoni mwa sababu ya kuangamizwa Mwakata Kahama, Allah kuleta mvua ya aina yake. Kwa nini? Kuna kitu gani? Qur'ani ambayo ndiyo dira, Allah ametuletea kama ni dira, na Mtume kabla ya kufa akasema, taraktu fikum amran ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitabullah wa sunnati, nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtopotea daima, kitabu cha Allah na mwenendo wa Mtume Muhammad. Kwa linapotokea jambo, si kama jambo limetokea tu kwa kutokea, watu warudi kwenye Qur'ani, mwongozo, na warudi katika maelekezo ya Mtume Muhammad, ndiyo dira. Sasa ikiwa Qur'ani ndiyo dira, kwani tukio la Mwakata limesababishwa na nini kwa mujibu wa Qur'ani? Allah anasema ndani ya Qur'ani sura ya 16 aya nambari 89 sehemu ya mwisho, Allah anasema wanazzalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumeteremsha kwako Muhammad Qur'ani, Qur'ani ambayo ni tibyanan, ni ubainifu wa kila kitu, everything. Qur'ani kwa tukio lolote linalotokea juu ya mgongo wa ardhi sio geni katika Qur'ani. Watu warudi kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tibyanan likulli shay, lakini watu hawataki kuisoma Qur'ani, na ndio maana Allah anamnukuu Mtume Muhammad. Allah anasema ndani ya Qur'ani, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Alikuwa akisema mara kwa mara Mtume Muhammad akimlalamikia Allah, ewe Mola wangu, hakika umma wangu wameihama Qur'an. Ndiyo hali halisi. Wanasema Waarabu, in qulta anna Saliman qad hajara baitahu, ukisema hakika Salim kaihama nyumba yake, angalia mambo mawili. La kwanza, iye nyumba aliyoihama kamwachia nani, na huko aliko sasa ni wapi? So ikiwa sisi tumeihama Qur'ani, sasa muongozo wetu sisi, dira yetu ni nini, na sasa tuko wapi? Kwa hiyo msingi wa tukio la Mwakata unaswarifiwa katika Qur'ani. Kwa nini Allah amewaangamiza watu wa Mwakata Kahama kwa mvua ya aina yake? Why? Kwa nini? Sababu ya kuangamizwa Mwakata kwa mujibu wa Qur'ani, then fanyeni research. Qur'ani, Allahu Akbar. Allah anasema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yamekamilika maneno ya Mola wako kwa ukweli na uadilifu. Ndiyo Qur'ani. Qur'ani inawaeleza, inawaambia watu walioona kwenye BBC, sio watu wa Kahama, sio watu wa Tanzania, sio watu wa bara la Afrika, lakini kile ambacho wamekiona kwenye television, kile wamechokiona kwenye television kilichotokea Mwakata, wameona sababu ya kuangamizwa Mwakata, kuletwa mvua ya aina ile, wameiona kwenye Qur'ani. Ni sababu gani hiyo? Waqala azza min qa'il alim, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Alam yaj'al lahu kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati fi sittati khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu Waislamu, hutuba ya mwanzo imeelezea mfumo wa tukio ambalo limetokea hapa Kahama la aina yake la kihistoria. Lakini hutuba ya pili itaelezea tatizo nini. Qur'ani ituambie. Qur'ani tibiana likulli shay'in, inaeleza kila kitu. Tukio hilo la Mwakata kwa mujibu wa Qur'ani limesababishwa na nini? Kama nilivyosema, mtu aliye Marekani, mtu aliye China, mtu aliye Saudia, kwa mujibu wa Qur'ani atakuwa ameelewa tukio lililotokea Mwakata Kahama, tatizo lake nini? Tatizo lake hili, Allah anasema ndani ya Qur'ani, qul siru fil ardh, sema Muhammad, waambie watu waende watembee katika ardhi, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qabl, waone namna Mwenyezi Mungu alivyowafanyia, namna ilivyokuwa kwa watu waliokuwa kabla yao, alivyofanya Allah kwa watu waliokuwa kabla yao. Siru fil ardh, nendeni tembeni, fandhuru, mwangalie, mtazame, kaifa, namna, kana aqibatu, ilivyokuwa mwisho, alladhina min qabl, kwa wale waliokuwa kabla yenu. Tembeni. Kwani ilikuwaje? Allah anasema kana aktharuhum mushrikin, walikuwa wengi wao mpaka Allah kuangamiza. Source, sababu walikuwa washirikina. Ndio chanzo kuangamizwa kwa Kahama Mwakata. Source kwa mujibu wa Qur'ani ni ushirikina, ni Qur'ani. Sisi watu wa Kahama ni mashahidi kwa hili. Sisi watu wa Kahama ambao tukio hili limetukuta, limetupata, ni mashahidi kwamba tukio hili source, chanzo chake ni ushirikina. Watu wamekosa mvua kwa muda, wakaona hebu wafanye shiriki ili mvua ije. Hii ndio source. Wakafanya walioyafanya, lakini kimsingi ni kwamba kwa kitendo ambacho Allah amekieleza kuangamiza watu, kwa maelezo ya Allah kwamba watu wengi aliowaangamiza walikuwa washirikina.
Allah anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi'adi, hukuona au kuona wewe Muhammad namna alivyofanya Allah kwa watu wa Adi. Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil biladi wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wadi wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad ila akhir al-aya. Sasa Allah anawakumbusha, anaikumbusha dunia, alam tara kaifa faala rabbuka bi'adi, hivi hamkuona haukuona Muhammad namna Allah alivyofanya kwa watu wa Adi? Kwani alifanya nini Allah kwa watu wa Adi? Allah anasema katika Qur'ani Surat Al-Ahqaf alivyowafanyia watu wa Adi. Allah anasema wadhkur akha Adi idh andhara qaumahum bil ahqaf. Wadhkur, akumbuke, akha Adi, ndugu zake na Adi, idh andhara qaumahum bil ahqaf, zama alivyowaonya umma wake, kaumu yake, kaumu ambayo ilikuwa wakiwa wana majengo ya mfumo wa kichuguu cha mchanga. Watu walikuwa watu madhubuti sana, watu wa Adi. Allah anasema waqad khalat an-nudhuru min baini yadayhi, mbali ya kuwa watu wa Adi walikuwa na mazingira hayo, lakini waqad khalat an-nudhuru, walipita waonyaji min baini yadayhi, kabla yake, wa min khalfihim, na nyuma yake. Alla ta'budu illa Allah, alichokuwa akiwaambia watu wa Adi, watu wake, msiabudu yeyote isipokuwa muabuduni Allah peke yake. Inni akhafu alaikum adhaba yawmin adhim, hakika mimi nakuhofieni adhabu ya siku iliyo kubwa kabisa, siku nzito, siku imizayo, siku ya Kiyama. Qalu, wakasema kumwambia mtume wao, ajiitana litaafikana an alihatina, umekuja kutufitinisha na miungu yetu. Sisi tunaabudu miungu hawa, wewe unatuambia eti tusiwaabudu miungu hawa. Wakamwambia wakasema kumwambia mtume wao, faatina bima taiduna, tuletee hayo uliyotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa unasema kweli. Hatuwezi kuacha kuabudu sisi ama haya tunayoabudu. Unatuambia Mwenyezi Mungu mmoja tu? Si tunaviabudu hivi. Na kama unasema inakuja yakuja, basi faatina, lete bima taiduna, kwa yale uliyotuahidi, in kunta minas sadiqin, ikiwa unasema kweli. Qala, akasema Mtume, innamal ilmu inda Allah, hakika ilmu ya kuleta tufani, kuleta balaa iko kwa Allah. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, lakini nakufikishieni yale ambayo nimetumwa kwayo. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini nakuoneni mnafanya mambo ya kijinga kabisa ya kuabudu, ambapo mnaabudu vitu ambavyo sio Allah. Allah anasema falamma ra'awhu 'aridun mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Falamma ra'awhu 'aridan, zama walipoona mawingu mustaqbila awdiyatihim, yakiwaelekea maeneo yao, qalu hadha 'aridun mumtiruna, wakasema sasa haya mawingu yanatunyeshelezea mvua. The same ndivyo ilivyokuwa Mwakata Kahama. Kwanza ilikuja wingu, watu wakapata mtama kwamba tunanyeshelezea mvua. Ndivyo watu wa Adi ilivyokuwa. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim, zama walipoona mawingu yakiwaelekea maeneo yao, qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema haya mawingu yanatunyeshelezea mvua. Allah anasema bal huwa mastajaltum bihi, bali ni kile walichokipupia kije kwa haraka. Nini? Rihun, upepo. Ndivyo ilivyokuwa Mwakata.
Kwanza ulikuja upepo. Eneo la Mwakata hakuna mvua, watu walipoona lile wingu wakawa wanatoa vyombo kwa ajili ya kunyeshelezewa mvua, lakini ikaja rihun, upepo ambao upepo ulisambaratisha vile vyombo vilivyokuwa vimewekwa kwa ajili ya kukingwa maji. Na si tu hivyo, upepo ulivuruga system ya mimea, mti mkubwa unang'olewa. Rihun. Na Mwenyezi Mungu baada ya kupeleka upepo, Allah aliteremsha Mwakata Kahama mvua kwa dakika 21, only 21 minutes. Kwa dakika 21 ikaangamiza mifugo, ikaangamiza watu wakafa zaidi ya takriban 40, watu majeruhi 91 kwa mvua ya dakika 21. Ukiangalia katani mkonge, utazani katani imepelekwa kiwandani, namna ilivyokuwa nyuzi nyuzi, imebaki sehemu kidogo sana ya ukijani. Hii ni adhabu, na sosi ya adhabu ni ushirikina. Kwa the same, vivyo hivyo Allah anasema rihun, aliteremsha upepo, fiha adhabun alim, ndani ya upepo huo kuna adhabu umizayo. Tudamir kulla shay'in bi amri rabbiha, ikaangamiza kila kitu kwa watu wa Adi kwa amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura illa masakinu, ikapambazukiwa sio kwenye kuonekana watu wa Adi isipokuwa makazi yao tu. Allah anasema kadhalika, hivi nilivyofanya kwa watu wa Adi, najzi fi'l mudhari, present continuous tense, najzi ndivyo ninavyoendelea kuwalipa almujrimuna, watu wa ovu, kwa uovu walioufanya watu wa Mwakata Kahama. Basi Allah anaelezea ndani ya Qur'ani, haikuishia kuwa kwa watu wa Adi, lakini najizi ndivyo navyoendelea kuwalipa watu wa ovu. Kwa maana leo inawezekana ikawa Mwakata shirki ikizidi sehemu fulani, Allah anaweza kuleta the same punishment, adhabu ile ile, kwa sababu watu hawataki kurejea kwa Allah. Mvua hiyo ya aina yake ndivyo ilivyotokea watu wa Adi na ndivyo ilivyotokea watu wa Kahama Mwakata. Kwa kijiji kimesambaratishwa, lakini ni ibratun liulil albab, ni mazingatio kwa watu wenye akili. Qur'ani imekuja kwa watu wenye akili timamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia Aisha katika kitabu Fathul Bari sharh ya Sahih Bukhari, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha raa almathilatan fi samai, anasema Aisha, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake Mtume Muhammad anapoona mawingu mbinguni, kharaja wa dakhala, anatoka ndani na anaingia, yani anatoka anaingia kwa kuona wingu tu. Mtume hatulii, anatoka anaingia. Wayataghayyara wajhahu, na uso wake unabadilika rangi. Kamuuliza Aisha, vipi hali hii? Mtume akasema la adri la'allahu kama qala qaumi, sijui mimi, huenda ili wingu ambalo linakuja na nililiona mimi ikawa nadhani kama ambavyo walivyosema watu wa Adi. Watu wa Adi kabla ya adhabu waliona wingu. Sasa mimi ninavyoona wingu hili sijui Allah amepanga nini, ni adhabu au ni wingu la kunyeshelezea mvua ya kawaida. Falamma suriya anhu, zama inaponywesha mvua ya kawaida, mtume anahisi faraja. Kumbe sio ile mvua ya Adi, ni mvua ya kawaida. Hili ni ibra kwetu sisi. Kwa hiyo mvua, unapoona wingu Basi usiwe na tamaa, usiwe na matumaini tu, huenda adhabu inateremka ya Allah, kama ambavyo walivyoona wingu watu wa Mwakata Kahama wakataraji mvua, kumbe ni adhabu kubwa. Tuache ushirikina. Katika madhambi makubwa shirki, ushirikina ni dhambi kubwa sana. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mungu hasamehe dhambi ya ushirikina, anasamehe mengine kwa yule amtakaye. Kwani man yushrik billahi, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, amezusha dhambi kubwa sana. Kwa hiyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kila mtu ajihesabu kabla hajahesabiwa. Je, yeye ni mshirikina au sio mshirikina? Kama mshirikina, rejea kwa Allah haraka iwezekanavyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajali, anaweza kuangamiza umma kwa sababu ya ushirikina wako. Na Allah anasema wadharu dhahira al-ithmi wa batina, acheni madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri, acheni. Innal ladhina yaksibuna al-ithmi, hakika wale wanaochuma madhambi, sayujzauna bima kanu yaktarifun. Allah atawalipa kutokana na yale walioyafanya, walioyachuma. Kwa hiyo tuwe makini, tuache ushirikina. Unavyoiona adhabu hiyo kwa watu wa Mwakata, Kahama, ni jambo linaweza kutokea maeneo yoyote juu ya mgongo wa ardhi. Kikubwa turejee mbele ya Allah. Allah anasema sunnatullahi fil ladhina khalu min qabl. Haishi tu kwa Mwakata, ni mwenendo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa tangu na tangu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, hutokuta kawaida Mwenyezi Mungu inabadilika. Mkifanya madhambi Allah analeta adhabu, ndio hali halisi ilivyo. Kwa turejee kwa Allah ili tuweze kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda ala al-khulafa ar-rashidin minhum Amir al-mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn Affan, wa Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, wa Ali bin Abi Talib, wa jami' ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimin wal-muslimat al-ahya minhum wal-amwat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.